Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tumechangamka sana asubuhi hii, nawe mtazamaji na kuamsha kama ndo unaamka, na kama ndio umeshaamka unafuatilia matangazo haya, ni wakati wa mada, na kwa wakati huu tuko na watu wa Haki Elimu. Tutazungumzia kuhusiana na tuzo ambayo wameweza kupatiwa Haki Elimu, tuzo hiyo za asasi za kiraia Afrika, ambapo wamekabidhiwa hivi karibuni. Yeye mwenyewe atatueleza hapa, ambaye ndo watu wenyewe hao waliokabidhiwa tuzo na furaha zao walizokuwa nazo. Atatueleza kinaga ubaga kuhusiana na maana tuzo hiyo ina maana gani. Tuko na Godfrey Bonaventura, mkuu wa miradi kutoka Haki Elimu, ambao wao ndo walipewa hiyo tuzo. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kumekucha salama kabisa.
Kumekucha kabisa na kuna rasharasha za mvua, kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeamka salama.
Sasa Haki Elimu mambo yanakwendaje?
Tunashukuru tunaenda vizuri na tuko katikati ya mwaka wa utekelezaji. Kwa hiyo nadhani tunaenda vizuri sana na tunashukuru Mungu. Wiki hizi karibu zote mbili tumekuwa kwenye furaha moja kubwa sana ndani ya shirika.
Sawa. Labda hiyo furaha hiyo tungeweza kuambia au tungeweza kuwashirikisha watazamaji wetu hivi sasa kulikoni, kwa sababu wamezoea Haki Elimu mkiwa na mambo yenu ya matangazo, mkihamasisha watu kujifunza, mkihamasisha serikali kuondoa zile changamoto ama vikwazo katika elimu. Hasa ni tuzo gani ambayo mmeshinda hii?
Hii tuzo ni tuzo ya umahiri wa asasi za kiraia Afrika mwaka 2019. Na ni tuzo ya kwanza kutolewa na imetolewa na taasisi ya Epic Africa wakishirikiana na Rockefeller Foundation. Mnafahamu Rockefeller Foundation taasisi moja kubwa sana duniani, lakini pia na Epic Africa pia na yenyewe ni taasisi kubwa sana Afrika. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kushirikiana na Rockefeller zimeweza kuratibu hii tuzo. Kifupi tu ni kwamba ni tuzo ambayo tafsiri yake kwa yule mshindi wa jumla inaonyesha ni taasisi bora Afrika kwa ule mwaka husika. Na ni tuzo ambayo ina mlolongo mrefu sana mpaka unafikia hapo. Kwa sababu takriban miezi karibu mitatu minne imekuwa kwenye mchakato huo. Na tafsiri nzuri zaidi ya nini maana ya tuzo hiyo na hasa kwa Haki Elimu ni kwamba tumekuwa taasisi bora Afrika kwa mwaka 2019 kwa eneo la asasi za kiraia kwa Afrika. Kwa hiyo ni taasisi kama Haki Elimu imeonyesha kwamba ni taasisi ambayo ina mikakati ambayo inaweza kuleta matokeo ndani ya jamii. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imeonyesha kwamba ina mbinu na inafanya kazi zake kwa tija na kwa ufanisi wa hali ya juu, lakini inalenga zaidi kuleta mabadiliko hasa mikakati yake.
Na hebu tueleze namna ambavyo mlishindanishwa na mkaweza kuweza kushinda tuzo kwa katika ukanda wa Afrika.
Sawa sawa. Hii tuzo inakuwa ni kubwa sana kwa sababu ya kuangalia taasisi ambazo zimeshiriki, kwa sababu inashindanisha taasisi nyingi sana Afrika. Mwanzoni ni kwamba taasisi ambazo zilionyesha nia ya kushiriki na kuomba kushiriki zilikuwa 900 takriban 50. Lakini baada ya mchakato wa kujisajili na vigezo vilikuwa vinatolewa, taasisi takriban 390 ndio zikaingia kwenye ushindani. Na hizo taasisi zinatoka kwenye nchi takriban 46. Kwa hiyo utaona kwa kiwango gani zoezi limekuwa shirikishi, na hata tunavyosema kwamba Haki Elimu tumekuwa washindi katika Afrika na ndio taasisi amini asasi ya kiraia bora Afrika. Lazima uangalie idadi ambayo imeshirikisha hizo asasi, lakini pia zimetoka katika nchi 46. Kwa hiyo kuna vigezo vingi sana ambavyo vinashindaniwa takriban maeneo kama manane. Eneo la kwanza linajaribu kuangalia utawala na uongozi. Eneo la pili linajaribu kuangalia mikakati ya taasisi katika kuleta matokeo na namna taasisi ilivyo nyumbufu Inapokutana na mazingira ambayo yanataka kuathiri namna ambavyo taasisi inatekeleza miradi yake, lakini mwisho wa siku inaweza ikabadilika na kuhakikisha kwamba inatekeleza na inafikia malengo yake. Eneo la pili linahusu namna ya utendaji wa kila siku wa pale na namna ambavyo ule utendaji unahusiana na utekelezaji wa majukumu. Lakini eneo la tatu linahusu namna ambavyo njia sahihi za mawasiliano zilizo ndani ya taasisi kwa undani, lakini pia na namna ambavyo taasisi inawasilisha mambo yake nje kuwafikia walengwa ambao inawalenga zaidi. Eneo lingine linahusu njia na mifumo ya kufuatilia utekelezaji na kubainisha matokeo na kujipima kama mnaelekea kule ambako mnataka kuelekea. Eneo lingine ambalo linagusa lilikuwa najaribu kuangalia namna ambavyo mnashirikiana na taasisi za ndani na taasisi za nje. Kama unafahamu, masuala ya kujaribu kuleta mabadiliko katika jamii yanahusisha wadau wengi sana. Kwa hiyo ilikuwa napima pia kwa namna ambavyo taasisi inaweza ikashirikisha taasisi ikashirikiana taasisi nyingine kwa ndani, lakini taasisi zingine kwa nje, na kuwa na maeneo yanayofanana na kuhakikisha kwamba mnaweza mkawa mnajenga nyumba moja kwa pamoja. Na eneo la mwisho ambao ilikuwa nashindanishwa pia ni namna ambavyo taasisi inakuwa inaweza kujiendeleza na namna inavyotafuta fedha kuhakikisha kwamba inakuwa haikwami kwenye maeneo ya utekelezaji. Kwa hiyo hayo ndio maeneo manane ambayo yalikuwa yanashindanishwa, na kizuri zaidi ni kwamba HakiElimu baada ya kushinda tuzo ya jumla tumeweza pia kushinda kwenye maeneo mawili katika yale maeneo manane. Eneo ambayo tumeweza kushinda la kwanza ilikuwa ni ubora wa uongozi na utawala ndani ya taasisi, na eneo la pili ni mikakati bora na namna ambavyo taasisi inaweza ikanyumbulika kuleta mabadiliko. Kwa hiyo Kiingereza wanasema ni category ya leadership na governance, lakini pia tumeweza kushinda kwenye category nyingine ya strategic ability and adaptability.
Sawa sawa. Hizo nataka nijue hizo asasi za kiraia ni ngapi ambazo ziliweza kujitokeza na zenyewe kupambana katika mashindano hayo ambayo nyie yamewapa ushindi wa jumla pamoja na ushindi wa vipengele vingine.
Taasisi ambazo zilionyesha nia zilikuwa ni 950, lakini taasisi ambazo ziliingia kwenye mchakato na zikaanza mchakato wa kwanza mpaka kwenye michakato mingine, zingine zinatoka, zingine zinaendelea, zilikuwa ni taasisi 300 takriban na 90. Kwa hiyo hizo ndio taasisi ambazo ziliingia kwenye mchakato halisi, lakini taasisi ambazo zilionyesha nia ya kushiriki zilikuwa ni 950, lakini taasisi ambazo ziliingia kwenye mchakato ndio hizo 300 takriban na 90 hivi.
Na ningefurahi ungeweza kuja hata walau na tuzo zenyewe hapa tukaziona, lakini bahati mbaya na labda umepitiwa, lakini hakuna shida, hajaharibika jambo, mhusika mwenyewe si uko hapa bwana, utatueleza. Siri ya mafanikio ni nini hasa kuweza kuwaminya wa Afrika Kusini, Malawi, Burundi, Rwanda, Kenya ambao na wenyewe wanatajwa tajwa sana katika mipango hii ya asasi za kiraia wanafanya vizuri. Imekuwaje kwa mwaka huu mkaweza kunyakua ushindi wa jumla? Nini ni siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio, unajua, kwanza lazima tuseme kwamba tuzo hii ni heshima kwa HakiElimu, na siri ya mafanikio inaanzia mbali, namna ambavyo taasisi ya HakiElimu ilivyoanzishwa na mifumo ya uendeshaji na jinsi ambavyo HakiElimu ilivyo. Unajua taasisi ya HakiElimu imeanzishwa na members takriban 13. Kwa hiyo ukiangalia kwenye wale members waliopo HakiElimu, ukiangalia kwenye management ya HakiElimu, ukiangalia mpaka wafanyakazi ambao inao HakiElimu na mifumo ya kiuendeshaji, ndio imekuwa siri kubwa sana ya uanzishwaji wa HakiElimu. Tukizungumza kwenye jinsi ambavyo members walivyo wanaweza kutoa ushauri, wanashirikishwa kwenye AGM na mawasiliano ya kila siku na members, na aina ya members ambao wamo, misingi ambayo imekuwepo siku nyingi, taratibu na sera za shirika ambazo zipo, jinsi ambavyo tunapanga mpango mkakati na jinsi ambavyo management kushirikiana na uongozi wa shirika kushirikiana na staff tunavyotekeleza mpango mkakati na mipango ambayo tunakuwa nayo na mfumo wa uendeshaji wa shirika ndio imekuwa ni siri kubwa sana ya mafanikio ya HakiElimu. Na tunaweza kusema tu kwamba ni heshima kwa sababu Ukiona members waliopo HakiElimu ni members ambao wana uwezo na waanzilishi ambao wako pale. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaweza kushauri namna ambavyo wanatakiwa kutengeneza mpango kazi na namna ambavyo wanatakiwa pia kutekeleza kazi zetu na maeneo ambayo tunatakiwa kuelekea. Ukikuta kwamba bodi yetu ambayo tunayo inakuwa ni bodi imara, ni bodi ambayo inaisimamia management, uongozi wa shirika na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kulingana na taratibu na kuhakikisha kwamba mikakati ambayo tunakuwa nayo inakuwa ni mikakati ambayo ina tija na yenye ufanisi wa hali ya juu. Lakini ukiangalia pia jinsi uongozi wa shirika zima unavyoshirikiana na staff na namna ambavyo tunaweza kukaa na kushauriana, imekuwa ni siri kubwa sana ya mafanikio ya HakiElimu.
Umuhimu wake ni nini
Na kubwa zaidi ambayo tunaliona sisi ni kwamba tumekuwa ni watu wa kujifunza sana. Pale tunapoona kwamba tunakosea, tunaona hatuendi sahihi, tunaweza tukarekebisha zaidi. Ndio maana umeona kwamba kwenye maeneo mawili ambayo tumefanya vizuri sana ni maeneo ambayo yanahusisha uongozi na utawala ambao nimelizungumzia sana, na eneo la pili ni namna ambavyo tunakuwa na mikakati thabiti, mikakati ambayo ina tija na inatekelezwa kwa ufanisi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunaweza kuleta matokeo kwa jamii ambayo tunailenga, hasa kwenye kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wanakuwepo shuleni, lakini pia tunaona kwamba wanapata elimu ambayo inastahili.
Umuhimu wake ni nini sasa hasa kwa sisi wa Tanzania?
Umuhimu wa hii tuzo nimesema kwanza unaanza kwa HakiElimu. Ni kwamba ni sifa kubwa sana kwa HakiElimu.
Ndiyo.
Sifa kubwa sana kwenye mfumo mzima wa HakiElimu, kwa members, kwa board, kwa wafanyakazi wote wa HakiElimu. Kwa hiyo ni sifa kubwa sana. Tunaona kwamba sasa Watanzania wanaona kwa namna gani kazi ambazo zinafanywa na HakiElimu zinaweza zikatambulika na kuifanya taasisi kama HakiElimu inakuwa bora ya asasi za kiraia Afrika ambayo inaweza kuleta matokeo kwa jamii ambayo inailenga. Lakini sifa nyingine ambayo tunaona ni muhimu sisi kwetu ni kwamba inakwenda moja kwa moja kwenye kuonyesha kwamba taasisi asasi za kiraia zinaweza kuleta mabadiliko na zinaweza hasa za Tanzania zinaweza zikashindana na taasisi nyingine za Afrika na hata za duniani. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Watanzania tuna uwezo. Kwa hiyo ni umuhimu, na tumeonyesha kwamba hii tuzo sio ya HakiElimu peke yake, ni ya Azaki. Lakini eneo lingine ambalo tunaona ni umuhimu ni kwamba tumeweza kutangaza nchi yetu. Kuwa taasisi bora Afrika sio jambo dogo, hasa kwa idadi ya nchi ambazo zimeshindanishwa. Kuna taasisi za Kenya, kuna taasisi za Nigeria, kuna taasisi za Togo, na mara nyingi tumekuwa ni waoga kwenye kushindana kwenye vitu kama hivi. Lakini ukiona kwamba HakiElimu imekuwa ni asasi ya kiraia bora Afrika, inatoa picha nzuri kwa nchi. Kwa hiyo tunaona kabisa sisi umuhimu mkubwa ambao tumeweza kuitambulisha Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu kwetu sasa ni kwamba tumeweza kutambulika Afrika, tumeweza kutambulika duniani kote. Kwa hiyo ni fursa kwetu sasa kwenye eneo ambao nafikiri nimeweza kulizungumza mwanzoni kwamba namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na taasisi zingine kwa namna yoyote ile, kufanya kazi pamoja au kutupa sapoti kuhakikisha kwamba tunaweza tukaleta mabadiliko kwa watoto wa Tanzania hasa kwenye eneo la elimu. Kwa hiyo tunaona ni fursa kubwa kwetu na ni muhimu sana. Lakini jambo lingine ni kwamba sasa umuhimu wa hii tuzo ni kwamba unatupa changamoto nyingine. Kama unavyoelewa kwamba ukifika ngazi moja lazima ulenge kwenda ngazi ya pili. Kwa hiyo tuzo inakuja kutufanya sasa tuongeze standard zetu, viwango ambavyo tulikuwa navyo labda sasa tunabidi tushindane zaidi, kuhakikisha kwamba tunaboresha na tunatoka pale tulipo. Mungu akijalia baadaye tuje tuweze kushinda tuzo 3, 4, 5 na tuweze pia kuendelea kuwa washindi wa jumla. Lakini pia inaonyesha kwamba taasisi zingine pia zinatakiwa ziige mfano wa HakiElimu, kwamba kwa jinsi ambavyo tumeweza kushindana na kwa jinsi ambavyo tumeweza kuwa asasi ya kiraia bora Afrika kwa mwaka 2019.
Hebu tufuatilie, kuna habari fupi inahusiana na makabidhiano ya tuzo yenyewe. Kama studio mko tayari, tungeweza kuiomba hiyo habari ili tuone namna gani basi naibu waziri wa TAMISEMI alivyokuwa akizungumzia kuhusiana na tuzo hii.
Iko vizuri au
tushirikiane. Na tunataka challenges zikitolewa, mkiona changamoto zipo katika mizunguko hiyo, taarifa mbalimbali, sisi kama serikali tupo tayari kwenye meza mazungumzo. Kila mmoja anataka mazingira ya elimu yaboreshwe, lakini tushirikiane. Na tunataka challenges zikitolewa, mkiona changamoto zipo katika mizunguko hiyo, taarifa mbalimbali, sisi kama serikali tupo tayari kwenye meza ya mazungumzo. Andaeni taarifa zenu, tukutane mezani, tujadiliane, mseme tunafanya hiki, serikali tunafanya hiki, na tuweze kubridge gap kwa hivyo. Na sisi tupo tayari kufanya hiyo.
Na mimi nipo hapa kwa niaba ya wizara hii ya TAMISEMI, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na najua tuko hapa tunachukua. Kwa hiyo wakati wote mkiwa tayari, mna jambo la kujadiliana, namna ya kuweza kuboresha, mna mikakati, mahali gani mnakwama, mahali popote kwa Tanzania, karibuni mezani tuweze kuboresha elimu yetu kwa pamoja kama Watanzania.
Cha kwanza ni swala la leadership and governance, swala la utawala bora pamoja na uongozi. Lakini kumekuwepo na kigezo kingine cha umahiri katika mpango wa mkakati na unyumbulishi, umahiri katika masuala ya mashirikiano na mahusiano, umahiri katika masuala ya ujenzi wa rasilimali, umahiri katika masuala ya usimamizi wa miradi.
Haya, naibu waziri akizungumza TAMISEMI Bwana Mwita kuhusiana na tuzo hiyo. Amezungumza kuhusiana na ushirikiano, mkiwa na chochote katika mizunguko yenu, katika tafiti zenu, mkae na serikali mzungumze kuhusiana na changamoto ambazo zilizopo aidha katika elimu au nini. Hili wewe mmelipokeaje kwa uwazi ule ambao wamezungumza Mheshimiwa Waziri?
Kwanza ni jambo jema na ndio huko ambako sisi Haki Elimu tunaamini kwamba tunaweza tukaleta mabadiliko kama asasi za kiraia zitashirikiana kwa karibu sana na serikali. Na ndio maana sisi Haki Elimu mwaka jana tuliweza kuhakikisha kwamba sisi na serikali tunakuwa na memorandum of understanding kuhakikisha kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa tushirikiane kwa hali ya juu ili tuweze kufanya kazi pamoja. Unapokuwa na utafiti unahakikisha kwamba hata kabla hujaanza utafiti unaweza kumwambia kwamba mimi nataka kufanya utafiti eneo hili, nimegundua kuna changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo nitafanya utafiti, lakini nitaomba pia kama kuna namna yoyote unaweza ukashauri, naomba pia tushirikiane. Mwisho wa siku unatokea utafiti, unaweza ukaenda kumwambia nimegundua kuna moja mbili tatu na changamoto moja mbili tatu, lakini mwisho wa siku njia sahihi ya kutatua hii ni moja mbili tatu. Nafikiri ndio ambacho alikuwa anakizungumza zaidi Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo sisi tunaona ni fursa, lakini isikomee tu labda kwetu, asasi zingine zote, kwamba na amezungumza bayana kwamba serikali iko tayari kama kuna kitu chochote ni kwamba njoo tukae mezani. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho ni sahihi na ni kizuri zaidi, kwa sababu bila ushirikiano hatuwezi kujenga nchi. Bila ushirikiano sisi Haki Elimu tunaamini na serikali hatuwezi kuleta mabadiliko katika kuhakikisha kwamba watoto wa Tanzania wako shuleni na wanapata elimu ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo tunaona ni jambo jema kabisa, na sisi tutaendelea kutumia fursa hii kuhakikisha kwamba tunashirikiana na TAMISEMI na tunashirikiana na Wizara ya Elimu.
Wizara ya Elimu.
Na ukiona kwamba hata uwepo wa naibu waziri tena toka ofisi ya Rais na kuwepo na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu kwenye sherehe za tuzo hii ambazo tulizifanya hivi karibuni ni ishara nzuri sana ya serikali kuendelea kutoa ushirikiano kwa asasi za kiraia.
Kwa maana hiyo sasa inawapa chachu gani tuzo hiyo pamoja na maneno yale ya motisha ambayo mmepewa nyie sasa hivi imewapa chachu gani ama changamoto gani ya kuweza kusonga mbele zaidi?
Chachu ambayo tunaiona kwa ajili ya kusonga mbele zaidi sasa ni kujaribu kuona kwa namna gani kwenye matatizo ambayo tunayaona sisi kama Haki Elimu tunaweza kuwa tunatengeneza majibu ya yale matatizo ambayo tunayaona na kusogea kwa serikali na kukaa nao mezani na kuambia kuna changamoto hii na kuna hii, na njia sahihi ya kutatua changamoto hii na hii ni kufanya moja, mbili, tatu. Lakini ukumbuke kwamba tumeshinda kwenye maeneo ya kimkakati na kuwa nyumbufu zaidi na kuweza kuleta matokeo. Kwa hiyo ni eneo ambalo sasa hivi sisi inabidi tuhakikishe kwa namna yote ile tunatumia uwezo wetu wote kwenye kufanya tafiti, kwenye kufanya chambuzi, kwenye kubuni mikakati na mbinu ambazo zinaweza zikalenga zaidi kwenye kuleta mabadiliko. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sasa hivi sisi tunaona, kwa sababu tunatakiwa tutoke sehemu ambayo tumekuwepo twende juu zaidi. Na kama nilivyozungumza awali ni kwamba ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba kwa namna gani mikakati yetu, mipango yetu, kazi zetu zinakuwa ni za tija na ufanisi wa hali ya juu kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakiona sisi ni kama chachu kwenda juu zaidi na kutumia fursa ambazo hata Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza ya kuendeleza kushirikiana na serikali katika ngazi zote, serikali kuu na serikali za mitaa, kwamba kama tunataka kushirikisha wananchi kule chini au tunataka kuona kwamba jamii inataka kuleta mabadiliko, mtoto wa kike aondokane na changamoto ambazo zinamkabili na aweze kuhakikisha kwamba anakuwepo shuleni na anamaliza shule na anafaulu na kwenda ngazi zinazopata, ni kwamba lazima tushirikiane na serikali ya mtaa kuhakikisha kwamba tunafikaje kwa wananchi na tunafikaje shuleni, ili tuweze kukaa na kuzungumza pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na njia sahihi sisi kama jamii ya pamoja ambayo tumekutana kuweza kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo tunaona ni fursa, lakini tunaona pia bado tunaendelea kufikiri zaidi, bado tunatakiwa kuendelea kuwa na mikakati zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko katika jamii.
Sawa sawa. Mnajisikiaje yale ambayo mnayapendekeza kwa serikali na yanatekelezwa?
Hakuna jambo jema ambalo lina furaha kama umepanga kufanya jambo fulani alafu linafanikiwa. Mimi nikiwa na kitu alafu nakwenda namueleza mtu na nataka yule mtu atende jambo fulani, linaleta faraja sana kwenye moyo, kwa sababu kazi ya utetezi ambayo tunaifanya, kazi ya kuleta mabadiliko, ni kazi ambayo sisi kama Haki Elimu ni tofauti sana na kutoka hapa kwenda kujenga darasa. Sisi tunalenga zaidi kwenye kuleta mabadiliko katika sera. Tunalenga zaidi kuona kwamba kama kuna changamoto tunashirikiana, tunazitatua. Tunalenga zaidi kuona jamii inashiriki ipasavyo. Tunalenga zaidi kuona kwamba serikali na jamii inakuwa na mifumo wazi na jamii inawajibika ipasavyo. Kwa hiyo tunafurahi sana tukiona kwamba jamii ambayo tunailenga inabadilika. Serikali ambayo tunailenga ifanye jambo fulani ikitekeleza inaonyesha kwamba imebadilika. Na serikali ikitekeleza inatatua changamoto ambazo zinalenga zaidi watoto wa Kitanzania. Na hapo ndio tunapoona kwamba ni mabadiliko katika eneo ambalo tumekuwa tumelifikiria na eneo ambalo tunafikiri tunaweza kuwafanya watoto wa Tanzania wawepo shuleni lakini pia waweze kupata elimu bora zaidi.
Labda tumalizie malizie. Kuna unavyoona mpaka hivi sasa kuna baadhi ambapo kuna maeneo ambayo yanahitaji kurekebishwa katika mfumo wetu wa elimu.
Maeneo yapo. Eneo kubwa sana ambalo tunatakiwa kuliangalia, kwa mfano sasa hivi tumefanikiwa kuwafanya watoto wawe shule.
Sawa.
Na tunatekeleza elimu bila malipo ambao watoto wako wengi sana shuleni. Changamoto ambayo tunaiona sasa hivi sasa tunatakiwa kwenda nayo zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaboresha ubora wa elimu. Na kuboresha ubora wa elimu kuna mambo mengi sana, sio jambo moja. Unahitaji kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Ambao tunakwenda kugusa eneo la miundombinu. Tunakwenda kugusa walimu bora na walimu ambao wana ari ya kufundisha. Tunahitaji kuwa na mifumo mizuri ya uongozi pale shuleni, lakini tunahitaji kuwa na mifumo mizuri ya upimaji na usimamizi wa elimu yetu. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo sasa hivi itakiwa sisi kama nchi tutoke ni kuhakikisha kwamba tunaboresha ubora wa elimu. Tuna watoto ambao mwisho wa siku akimaliza eneo fulani kwenda eneo fulani, kwa vigezo ambavyo tumeviwekea, tunakuwa tunaona kweli watoto wanapata elimu bora ngazi zote, iwe elimu ya msingi, sekondari na hata vyuo vikuu.
Lakini kwa hatua hii ya awali watoto kwenda shule bila malipo ni hatua ambayo mmetafsiri nyewe vipi?
Tumeona kwamba watoto wamepata fursa kuwa shuleni, lakini kupata fursa ya kuwa shuleni ni jambo moja. Sasa jambo la pili, mtoto anafundishwaje? Anawezaje kupata ujuzi? Anawezaje kupata maarifa? Kwa sababu tunatarajia kabisa mwisho wa siku mtoto apate ujuzi na maarifa na mbinu za kumwezesha yeye kutatua changamoto mbalimbali zinazomkabili za jamii inayomzunguka. Na mwisho wa siku aweze kujiletea maendeleo binafsi, maendeleo jamii yake, wilaya yake na nchi kwa ujumla. Kwa hicho ndio kitu ambacho nakitaka zaidi. Fursa ya kuwa shuleni ni moja, lakini jambo la pili, aina ya elimu mtoto anayoipata lazima ilenge malengo ya mtoto kuwepo shuleni ni nini, na malengo ya mtoto kuwepo shuleni ni kuelimika.
Kwa hivyo mnalifanyia utafiti na mnakuja na majibu na mnapendekeza kwa serikali.
Ndio.
Sasa mmeshafanya?
Tumekuwa tunafanya tafiti nyingi tu kwamba ambazo zinalenga zaidi maeneo ambayo ni kuboresha.
kuboresha
Na mfano mwaka huu tuna utafiti ambao tuna tafiti kama mbili tatu. Na hata mwaka jana tumefanya tafiti na muda si mrefu tutaweza kuzizindua ambao zimeonyesha zilikuwa zinalenga eneo la kwanza lilikuwa najaribu kuangalia kwa nini baadhi ya maeneo hapa Tanzania yanafanya vibaya na maeneo mengine yanafanya vizuri.
Ndio, ndio.
Na kuna utafiti mwingine kwamba changamoto ambazo zinakabili watoto wa kike kubaki shuleni na kufaulu na kwenda mbele zaidi.
Kwa hizo ni tafiti ambazo zinaonyesha kwa namna gani zitakuja na mapendekezo ya nini kifanyike kuhakikisha kwamba hata maeneo ambayo yanafanya vibaya yanaweza kufanya vizuri. Lakini tafiti nyingine ni kwamba kwa namna gani tunaweza tukafanya watoto wa kike waweze kupata elimu, lakini pia waweze kwenda mbele zaidi na kuhakikisha kwamba wanamaliza katika ngazi zote ambazo wanatakiwa kumaliza. Kwa hiyo ni tafiti ambazo kwa kweli tunaona kwamba zitasaidia hasa kuja na majibu kwa namna gani tunaweza tukasaidia elimu yetu kwenda mbele zaidi.
Asante sana Godfrey Bonaventura, mkuu wa miradi Haki Elimu, na tukizungumza naye kuhusiana na ushindi wa tuzo za asasi za kiraia Afrika. Wameweza kupewa tuzo ya ujumla kwamba hawa ni wameweza kutathminiwa na kubainika kwamba hawa ndo wanaweza kutuwakilisha kwa Afrika nzima, kwamba ndo asasi bora, na vipengele vingine viwili vya uongozi na utawala bora ndo vitu kama hivyo wameweza kupewa
Ndio kuna lingine pia kuwa na mikakati, umahiri katika mikakati na kuwa nyumbufu wakati wa utekelezaji wa mpango mkakati wako.
tuzo mbili hizo, lakini kuna ile ya ujumla wake mmoja ambayo wamepewa katika asasi bora za Afrika. Huyu ni Godfrey Bonaventura akitufahamisha masuala hayo kuhusiana na Haki Elimu na kazi zake na mikakati ambayo sasa wamepanga kuja nayo na kufanya tafiti ili kuisaidia serikali kuboresha maeneo ambayo yanaonekana na mapungufu katika hasa kuboresha elimu. Nikuruhusu labda kama una la kumalizia malizia hizi sekunde chache zilizobakia ili nikuruhusu uende kutekeleza majukumu yako.
So swala la msingi ni kwamba sisi Haki Elimu tunaamini kabisa kwamba ushirikiano kati ya asasi za kiraia na serikali ndio jambo kubwa la msingi ambalo linaweza likafanya nchi yetu iweze kusonga mbele. Asasi kama asasi ipo na Haki Elimu tupo kwa ajili ya kuhakikisha mtoto wa Tanzania anapata elimu na anapata elimu bora. Kwa hiyo tunaona na mambo ambayo yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri ni fursa kwa asasi zingine, sababu sisi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba kuna fursa ya ushirikiano. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na serikali ili tuweze kuleta mabadiliko. Lakini jambo lingine la msingi ambalo tunafikiri tunatakiwa kulifanya sasa hivi ni kwamba sisi kama asasi na hasa Haki Elimu kwamba namna ambavyo tunajikita zaidi kwenye kufikiri changamoto ambazo za nchi zipo, lakini namna ambavyo tunapanga mikakati ya kuifikia jamii ambayo inahusika ndio jambo la msingi zaidi. Kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwa watoto wa Tanzania.
Godfrey Bonaventura, nakushukuru sana kwa kushirikiana nami. Kila la heri.
Asante sana, asante sana.
Asante. Asante sana. Na mtazamaji, nikushukuru na niweze kupumzika kidogo na kisha nitarejea tena kuendelea na mada asubuhi hii.